Unatakaje aseme amekufa wakati sadaka haifi? Elisha anasema huyu mama ana uchungu, lakini Mungu amenificha. Unakumbuka mtoto alifufuka na mali za huyu mama zilipotwaliwa zilirejeshwa. Nataka kuzungumza nini? Unaona nini? Muulize jirani yako, unaona chochote? Maana kama hauoni chochote, uwe na uhakika wakina Elisha watakuwa wanapita na kuondoka. Utawapa chakula, utawapa chakula, haitawasumbua kuuliza. Unajua kuna mtu ghafla picha yake imekuja kwa watumishi. Mimi sizungumzi kwa habari ya watumishi, nazungumza kwa habari ya maono yanayopita kwenye macho yako. Unaweza ukayaremba unavyoweza kuyaremba, yakapita yakarudi tena, yakapita yakarudi tena, na ukabakia hapo hapo. Niko hapa kukuambia kuna mazingira yakifika, yajengee maono unayoona chumba, hakikisha yana mahali pa kukaa, pa kudumu. Haijalishi vita ulio nayo, haijalishi umri ulio nao, jenga. Okay. Wangapi wana miaka 90 hapa? Nipungie mkono. 90. Sio 60, 90. Miaka 80. 70. Okay, tuna watu wachache. Unafahamu Sara alipata mtoto na miaka mingapi? Naam. Naam. Naomba mletee fimbo ya mpiga chini. Tuweze kuwa na darasa ambalo wanafunzi hawataki kujibu maswali. Nani? Sara alipata mtoto na miaka mingapi nyie watu? 70, 90. Kwa hiyo okay. Tuachane nayo. Miaka sio issue. Kuna daktari humu ndani? Daktari. Kuna nesi? Nyosha mkono wako kama ni nesi. Usiogope, sikupi kazi. Okay. Mungu anaona muda unaenda, alafu bado anamwambia Ibrahim, mkeo atazaa mtoto. Tuashumu Sara na miaka 70. Wamama mnaenda kliniki, mnamkuta bibi wa miaka 70 amekaa kwenye benchi la kuingia kwa daktari. Kwa haraka mtamsaidia, mama, samahani bibi, huku sio kwako, tunaomba tukupeleke kwa magonjwa ya kawaida. Alafu anakuambia samahani mjukuu wangu, mimi ni mjamzito, naanza kliniki. Unajua hatujui kwa nini Isaka aliitwa kicheko, alikuwa anachekesha. Fikiri unakutana babu wa miaka 100 anapakia daladala hapa, anaenda Mwananyamala, amebeba chupa ya uji. Unamuuliza babu wapi? Anasema bibi yenu amelazwa anajifungua. Babu, una matatizo. Nisikilize vizuri. Mungu anasubiri imani yako iwe tayari kuanza. Hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani. Shida kubwa tulio nayo, tunasubiri mpaka vitu vionekane kabisa, alafu ndio tuanze kumshukuru Mungu. Unaona nini? Asubuhi niliwasomea lile neno ambalo Yakobo anawaambia watoto wake kwenye kitabu cha Kutoka, kwenye kitabu cha Mwanzo, niwie radhi, 42, anawaambia watoto wake, ninaona ya kwamba Misri kuna nafaka za kutosha, shukeni mkatununulie chakula. Kwa nini mnatizamana hapa mpaka tufe? Ninaona nini? Mungu alikuwa ananifikisha kitu kidogo hapa, na mimi naomba nikiseme alafu nimalize jioni ya leo. Tunataka Jumamosi tunaomba kwa ajili ya familia, mtazamo mpya. Kuna watu ambao wanaona fursa, lakini namna ya kuchukua hatua.
Wanabakia na kuona. Wanaweza wakaeleza mnavyojisikia, yani mwenzako mnavyojisikia. Yani Mungu, nilikuwa naambiwa story ya mzee aliyevumbua uuzaji wa chuma chakavu. Wangapi wanafahamu vyuma vya chakavu? Kuna miaka ya 98 mpaka 2000, kati ya biashara iliyokuwa inalipa ilikuwa ni vyuma chakavu. Ndio ile miaka ambayo ukisonga ugali ukiacha sufuria hapo nje na ukoko, kuna mtu anaisemea Mungu asante, nimekuongeza kilo kwenye kilo nilizo nazo. Anaichukua anaibonda bonda, hajali kama jioni utakuja kula, anaibeba anapeleka kwenda kuiuza. Aliyekuwa na hili wazo ni mzee mmoja wa Dar es Salaam, acha nisitaje eneo lake, pengine unamfahamu. Alianza hilo wazo, hilo wazo lilikuja huko ndani kwamba hivi tukinunua vyuma chakavu vikarudishwa, mavyuma yaliyojaa mtaani yakakusanywa yote yakarudishwa kiwandani, hayawezi kuzalisha kitu kingine chochote. Akaenda kwenye viwanda vya vyuma akazungumza nao, wakamwambia bonge la wazo. Yani hata viwanda vya vyuma wenyewe wakasema du, hatukuwahi kufikiri ulivyofikiri. Sasa kosa alilofanya akawa na kiherehere. Yaani kuna watu ambao wakiwa na wazo kabla ya kulifanyia kazi wao wanataka mtaa mzima ujue. Kwa hiyo akaanza kuzunguka kwenye TV, anaeleza umuhimu wa kununua vyuma chakavu na kuviprocess na hivi. Anatoka kwenye vipindi anakuta mabango yameandikwa, tunanunua vyuma chakavu, tunanunua vyuma chakavu, tunanunua vyuma chakavu, mtaa kwa mtaa, na hana mahali pa kusema ni wazo langu, ni wazo langu, hana mahali pa kusema. Nisikilize, wakati mwenye wazo anakufa, kuna watu walinunua vyuma chakavu na leo ni wafanyabiashara wakubwa kupitia hiyo biashara. Unakumbuka ile sentensi ya utulivu? Wangapi wanakumbuka? Kabla ya kuwaambia watu, kuna watu ambao wakipata wazo mashoga zake wote wanajua. Yaani msinione hivi, ninaanza kukanga chapati hii ya ofisi wanakula chapati. Unawasimulia mashoga ambao wenyewe wako nyumbani hawana kazi, unakuja kukutana nao asubuhi, wao ndio wametangulia na deli la chapati. Usiwakasirikie, usiwakasirikie, nipungie mkono. Wakati mmoja tulipata wazo la kuuza barafu na mke wangu. Barafu mnazifahamu? Si mnazifahamu? Ya, kwa tukawa tunatengeneza. Kosa tulilokuwa nalo hatukuwa tunajua kutengeneza. Wale wamama wanaotengeneza barafu wanafahamu barafu inatakiwa iwe laini. Yaani pamoja na kwamba imeganda kwenye friji, lakini kuna namna ambaye mtoto akiila bado ni laini. Kwa sisi tulikuwa tunashindwa kuchanganya, kuna namna ya kuchanganya ili iwe laini. Kwa hiyo tukaenda kwa mama mmoja kwenda kumuuliza kama anajua cha kuchanganyia. Akatuuliza, mnauzia wapi? Tukamwambia mwalimu mkuu wa shule fulani, alikuwa na shule kama tatu. Sema wale walimu wameruhusu watu wauze barafu pale. Alichotusaidia ni kutusaidia tutengeneze ziwe ngumu zaidi. Yaani hicho ndo alitusaidia. Yaani kwamba hizi za kwenu ziwe ngumu zaidi. Alafu yeye atatengeneza. Kwa anakuta mke wangu anaenda na deli la barafu, anauza, hazinunuliki, za yule mama zinanunulika. Alafu anamwambia utakuwa umekosea yale maelezo niliyokupa. Tukajilaumu kweli. Nipungie mkono. Kitabu cha Waamuzi mlango. Mawazo yanauzwa. Wangapi wanafahamu kwamba mawazo yanauzwa? Kuna kipindi BBC walikuwa wanakusanya mawazo ya vijana wengi wa Kitanzania. Tunaambiwa hauna mtaji lakini una wazo, tutakupa mtaji, si ndio? The big mistake we did, kosa tulilofanya, vijana wengi wa Kitanzania waliandika project, alafu walikuwa wanapewa anayeshinda ni mmoja au wawili. Nisikilize, hakuna project iliyoandikwa iliyotupwa. Kuna watu wako benki, kuna watu wana benki fedha ya kutosha, hawana kazi ya kufanyia.
Ukimaliza kuandika wazo, wao wakilikusanya wanaenda kulifanyia kazi. Na ndio maana ni muhimu sana kulinda mawazo yako. Mungu anapopitisha kitu kwako ni kwa sababu anakuamini. Kikusaidie kwanza wewe. Biblia haisemi mpende jirani yako kuliko nafsi yako. Haisemi hivyo. Kasome Biblia yako, inawezekana hujawahi kuisoma. Mimi ya kwangu inasema mpende jirani yako kama. Manake kiwango kile kile cha hatua nilicho nacho ndicho napaswa kumsaidia mwingine aende. Siwezi kumpa mtu kitu ambacho sina. Ngoja nisome mstari. Waamuzi, my God, muda umeisha. 14, Waamuzi 14 mstari wa 6 na wa 7 na wa 8. Nataka tuje tuombe hii prayer point. Waamuzi 14 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Mungu alikuwa ananifikirisha kitu cha ajabu sana kwenye mstari hapa. Waamuzi 14 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Naomba niseme hivi. Usijaribu kuwaonyesha wakina Samsoni tatizo ulilonalo ukifikiri kwao ni tatizo. Usijaribu hata kidogo. Kuna watu wanaishi duniani wanatafuta matatizo. Yaani kila tatizo linalotokea kwao ni fursa. Juzi nilitumiwa clip ya picha ya wamama ambao wametengeneza bomba za kunawa mikono kwenye ndoo. Wamejipanga mahali na sabuni yao. Unapita hapo unanawa, unalipa, unaondoka. Wakati sisi tunaomba hapa kwa mzigo, Mungu tunaomba utuondolee corona. Kuna mwenzako anasema Mungu vuta vuta kidogo, hii fursa inivushe. Sijaribu kucheka. Ukiomba juu ya malaria, omba ukiwa na akili timamu. Kwa sababu kuna watu kadri unavyougua malaria kwao ni fursa. No, bado hujanielewa. Turudi kwenye neno. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi. Wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampenda Samsoni. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba, na tazama, nyuki wengi walimkuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Nyuki na asali kwenye mzoga wa simba. Nyuki na asali kwenye tatizo unaloliona. Ungewauliza Wafilisti juu ya simba, wangekueleza madhara, wangekueleza vurugu, wangekueleza alivyowasumbua. Lakini kwa Samsoni ni mzinga wa kutengenezea nyuki na kupata asali. Kwa hiyo usijaribu kumweleza Samsoni juu ya simba anayetisha kwenye mji, maana yeye hamuoni simba, anaona asali ndani ya nyuki, ndani ya mzoga. Kwenye kila changamoto unayopitia kuna asali. Shida umekazana kuiona changamoto peke yake. Kwenye kila changamoto unayopitia kuna asali. Mwambie mwenzako kuna asali. Hujaona, hujafungua macho yako kuona asali. Unaona tu simba. Lakini wakina Samsoni wakipita hapo hawaoni tu simba, Tulikuwa tunaambiwa habari iliyotokea Mwanza. Kuna watu wa Mwanza hapa? Kama umetokea Mwanza nipungie mkono. Ni hiyo miaka, sio sasa. Barabara ile ya Misungwi inatengenezwa, yale magari yaliyokuwa na chimba walikuwa wanakutana na almasi barabarani. Kale ka wilaya ka Misungwi kana almasi. Nimeishi ile wilaya, first appointment yangu ilikuwa pale. Wenyeji wanakusimulia kwa machozi, wanakwambia miaka ya nyuma wale wazee waliokuwa wanaishi pale, mvua zilikuwa zikinyesha vizuri, almasi zilikuwa zinapanda juu, kwa hiyo wanaokota kama mawe, alafu wanatengeneza bao, wanacheza draft. Almasi umekula, umeliwa, umekula, umeliwa. Wazungu waliopata nafasi ya kupita kwenye lile eneo, walichokifanya wakagundua hii ni almasi na hawa wanachezea kama mawe ya kawaida. Wakaja wakawatengenezea gololi, wakaweka na tumaji mle ndani. Ukiangalia gololi kuna kama maji yanazunguka na tuua. Wakawapeleka, akasema hizi ni nzuri kuliko haya mawe mnayochezea. Na wale wazee wakasema kwa kweli tuna na mengine huko ndani. Wakaenda wakachukua wakawapa. Inawezekana unielewi, lakini naongea kwa maumivu. Kuna vitu tuliviangalia vikipotea kwenye mikono yetu kwa sababu tuliona simba, hatukuona fursa yoyote nyuma ya simba. Hatukuona fursa, hatukuona fursa, hatukuona fursa. Na kuzimu ambacho imefanya, imewatengenezea Watanzania kutafuta njia ya mkato ya kwenda kwenye ndoto zao. Huwa hawataki kutindua miamba. It's not an easy sentence. Mimi sijui kama unanisikia Kiswahili changu, lakini niko hapa kukuambia kwenye kila simba unayemwona kuna asali ndani yake. Usikazane tu kuona uharibifu, kazana kuona asali. Ukiweza kuona asali, maanake nguvu ya kupambana itaongezeka. Kwa nini Samsoni hakuwaambia wazazi? Hakuna mtu angekubali Samsoni akapambane na simba. Hakuna mtu angekubali, hakuna, hakuna tena, mikono mitupu. Nani angempa hiyo ruhusa? Lakini wale wale ambao wasingempa ruhusa, walipoletewa asali walishangilia, ambayo hawajui imetokea wapi. Si unajua kuna mtu akikuona leo anayatamani maisha yako, anasema yani mtu angenipa kuwa huyu, lakini hajui ni simba wangapi umeua mpaka umetengeneza asali tunayoiona leo unayogawa. Hajui, hajui, hajui. Anasema kwa kweli, kwa kweli, yani natamani. Kuna mtu akimwona mchungaji nje anasema Mungu ungenipa yule baba angalau niwe muombaji. Mtu akimwona injinia, mtu akimwona Goodluck, mtu akimwona mzee nani hapa anasema jamani, natamani kuwa mhubiri kama yeye. Muulize kwanza, ulikutana na simba wangapi njiani ukawapasua kwa mikono yako mpaka sasa tunaona asali ulionayo. Maana ukikazana kuona asali kabla hujaona vita aliyopitia, hutasogea. Katika kila changamoto kuna fursa ndani yake. Nipo kwenye hii madhabahu kukwambia usikate tamaa, malizana na simba ili ukutane na asali. Hakuna asali kabla ya kumalizana na simba. Waswahili wenyewe wanasema baada ya dhiki faraja. Sasa unataka faraja ije? Halo, nipungie mkono wako kama unanielewa. Ninamkumbuka rafiki yangu alikuwa mpambaji. Mpambaji. Anabeba mavitambaa kichwani, anatembea nayo. Anaalikwa kuja kupamba. Miaka hiyo kazi ya kupamba haikuwa na hela. Mtu akikulipa 100,000 Analaani laana zote. Yaani anakupa laki alafu analalamika. Laki yote jamani, mtu jamani kupamba tu hapo. Yaani yeye anafikiri ni kufunga funga vile vitambaa. Yaani wewe kufunga tu vitambaa laki. Wakati huo ndo anafanya ile kazi, na Mungu alimpa neema yule kaka. Alikuwa anafanya kwa bidii. Ungemkuta alikuwa anajitolea pia kupamba madhabahu. Unamkuta kwenye madhabahu anashughulika nazo, anakesha. Kuna kipindi tulikuwa tunazungumza naye, akaniambia, mwalimu, nimesoma ule mstari, aliye na mke na awe kama Ana, ndio nimeuelewa sasa. Maana mke wake alikuwa anamuona mume for emergency. Yaani unajua ni yule mwanaume anayeshinda, anayelala madhabahuni, akiamkia huko anatenda kwenye eneo lingine, hivyo haonekani. Anabeba vifurushi la vitambaa vya kupamba, najua unavifahamu. Unamkuta mwanaume wa watu amebeba, anatembea. Aliniambia sentence hii, acha watu wanione leo jinsi nilivyo, ili Mungu atakaponiinua wamtukuze Mungu, wajue kuna mahali nimetokea, sijatokea hewani, kuna mahali nimetokea. Acha nitaabike leo. Biblia inasemaje? Dhiki yetu ya muda mfupi inatujengea utukufu unaodumu. Dhiki ya muda mfupi, dhiki ya muda mfupi. Kwa kama unataabika sahihi, unataabika kwenye ndoto zako, hakikisha unataabika sawa sawa, maana kuna utukufu ulioko hapo mbele. Pambana vizuri na huyo simba, hata kama amemaliza wengine, hakikisha unamweka chini. Halafu kisha mweka chini, jitie moyo, piga kama umesahau, halafu rudi mara ya pili, maana tayari asali imetokea. Tukizungumza na yule kaka leo, ana usafiri wake. Ukimtafuta leo kupamba, naomba unisikilize vizuri. Ukimtafuta leo kupamba, ukimtafuta leo unafanya booking. Samahani mtumishi, mwezi wa 12 baba, nina tukio, unaweza kupatikana. Sema mwezi wa 12 tarehe ngapi? Nitakuwa busy sana. Aliyekuwa anabeba vitambaa amesomesha watoto wake leo, amejenga, ana maisha yake, amenunua vifaa. Sasa hizi ana watu wa kupika, ameajiri. Yule aliyekuwa anabeba vitambaa analipwa laki, ana kikundi cha mapishi, ameajiri vijana kama ma MC, ana vyombo vyake, anakaa hapo. Kukitokea msiba, vyombo vinaenda na mpishi na wapishi na kupamba, yeye anaenda kukagua kazi. Sasa hivi ni rahisi ukasema, jamani, kwa nini Mungu unampa huyu usinipe na mimi? Akikwambia aliwahi kubeba vitambaa akanyeshewa na mvua, vikafika vimeloa, alafu vinatakiwa vifungwe. Unaona nini kwenye kila changa? Unajua kuna mtu akiguswa tu na mwiba analalamika, yani Mungu, maisha yangu unanionea, Mungu nimefanyaje? Wewe mwiba umekugusa. Mwambie mwenzako acha kitu cha ajabu. Watu wanachomwa na mwiba, wanakaa chini, wanautoa, alafu hawaangalii umeingia ndani namna gani, wananyanyuka, wanautupa mbali usije ukawachoma tena, alafu hawarudi nyuma, wanaendelea. Wewe unachomwa na mwiba, unabaki hapo hapo, unapiga na ukunga, unataka mbingu zije zikusaidie. Mbingu hazitakusaidia kutoa mwiba, mbingu zitakupa neema ya kujua ulipo na uutoe. Prayer point ya jioni hii ya kwenda nayo nyumbani. Omba Mungu akusaidie kuona fursa zilizopo kwenye kila changamoto unayopitia. Omba Mungu akusaidie kuona fursa zilizopo, aisaidie familia kuona pia fursa zilizopo kwenye kila changamoto mnayopitia. Kila changamoto mnayopitia, Mungu awape neema ya kuona. Asali, asali. Omba Mungu awape neema ya kuona fursa zilizopo kwenye kila changamoto mnayopitia, iwe ni ya biashara, iwe ni ya kwenye ndoa, iwe ni ya kwenye uzao, kuna fursa ndani yake.
Soma habari ya mtengeneza trekta. Trekta mpaka leo hazina hati miliki. Ndio maana kiwanda chochote cha magari kinaweza kutengeneza trekta. Aliyevumbua trekta hakutaka kutumia changamoto kama hatua, kwa hiyo changamoto ilimuua. Amemaliza kutengeneza, akamfuata mfalme wake akasema, kuna mashine nimetengeneza itatusaidia kwenye majukumu huku mjini. Mfalme akaita wafalme wenzake na mawaziri akakusanya, wakamwambia, embu washa sasa, washa trekta yako. Akakosea kwenye kuwasha, kwa hiyo haikuwaka. Washa na kuwasha, washa na kuwasha, haikuwaka. Kwa hiyo alichokifanya akaenda kama kuna kifaa anaenda kutafuta, akajinyonga. Wao wanamsubiri. Waziri mmoja akashuka kwenye kiti, akaenda akajaribu, ikawaka, akaendesha. Lakini mtengenezaji mwenyewe, na ndio maana mpaka leo hazina hati miliki. Si unajua kuna mahali wewe unafia, unaachia hapa, alafu wenzako wanakuja kupaangalia, wanamshukuru Mungu kwa moyo wa shukrani. Yaani jamani, ameachia hapa hapa. Kuna mtu aliachia shamba, anasema jamani, siwezi kuliendeleza. Mwingine akasema huwezi, ninaliomba. Akasema wewe nenda tukaendeleze. Lilikuwa shamba la nyanya. Yule aliyeambiwa nenda kaliendeleze, akaenda akakopa fedha kwa imani, nyanya zilikuwa zimeshaoteshwa, akaziendeleza. Amemaliza, nyanya zimezaa vizuri. Soko la nyanya wakati huyu aliyekata tamaa lilikuwa kreti 2000, yani unanunua 2000, 1500, yani unapeleka sokoni. Nyanya ni kitu cha ajabu sana. Kuna kipindi hapa zimefika bei ya epo, nyanya moja unanunua na epo inaenda pamoja. Epo si unazifahamu? 1500 na nyanya 1500, yani zilikuwa zinachuana. Lakini kuna saa zinashukaga mpaka ukienda sokoni mtu anatamani akuongeze nyanya, yani unanunua vitu vingine vyote alafu anakuambia samani, naweza nikakuongeza fungu la nyanya. Sasa wakati huyu mwenzake amekata tamaa, kreti ya nyanya ilikuwa 2000. Akaiacha ile nyanya shambani, mwenzake akaenda akakopa fedha kwa imani akawekeza. Ile anavuna kreti ni 75,000. Hujanisikia? Anakuja anasema sasa tugawane, hata mimi nilichangia. Unasema yani mimi ndo nilitangulia kuotesha, tugawane. Simama kwa miguu yako. Hakuna mtu ambaye Mungu amemuumba maskini. Nipungie mkono wako kama umenielewa. Mwambie mwenzako, Mungu hajawahi kukuumba maskini. Wewe tu umeamua kutokubadilisha mazingira, umeamua kuishi nayo jinsi yalivyo. Hakikisha una vitu zaidi ya kimoja. Fanya vitu vingi. Biblia inasema rusha mbegu zako nje. Asubuhi inapoamka, tapanya mbegu, kwa sababu hujui ni ipi itaota. Usifanye kitu kimoja. Wafanyabiashara wengi, nakupa mfano wa mfanyabiashara mzuri anaitwa Bakhresa. Kwa level ya Bakhresa kweli ni wa kuuza pipi. Anatudhalilisha. Pipi? Anauzaje pipi? Eti wewe ungekuwa yeye ungeuza pipi?